Chome. Haki ya Mungu, si watu wanakaa vizuri hapa. Eh? Jebele jebele. How many people before wali break up before Valentine's Day? Kama okay, usinue mkono sema woo! Ndio mmoja hapo. The reason why I'm saying usinue mkono, kuna tu kimsee mahali. Ako na bibi lakini akisikia so nani huyo? Yeah, so if you know you will break up before Valentine's Day. So let me advise you men, yeah? When you're breaking up with your girlfriend, fanya in a gentleman way, yeah? Fanya akienda ako na confidence atapata mtu mwingine hata labda ni kesho yake, yeah? Can I get a lady? Just come, my dear. Kuja. Kuja.
Ametumiwa kama example sana.
Kuja, kuja na viatu. Yeah, just simama pale. You know, the way I'm black, hey, ay. Huh? The way Americans, let's just kiss and say, gentleman, uko na ngoma ya mtu wa Central, ana break up na bibi yake, ana make sure ukienda you will never pick yourself up. Never. DJ. Tumpigieni makofi tafadhali. Please break up vizuri, ya? Wewe ni residency. Wewe ni kipa. How do you break up like that? But I know the reason why people break up like that is because ladies wa Nairobi siku hizi wako na madharau. Wanaume kama unajua kusema, msichana ako na madharau. Ati simu yako ile nding anasema, babe, nani ametutext? Nani ametutext? Simu ni yangu. Nani ametutext? Let me advise you ladies, if you're dating a guy kutoka kwetu mahali natoka, usiwahi ambie nani ametutext. My uncle bibi yake aliambia juzi, asiye ting, nani ametutext? Akaambia ni yetu. Nikutumia reply. Akaambia nitumie. Akatumia pa, akaambia hii ni landlord. Akaambia reply yeye. Usiwahi jaribu hivyo home, yeah? Home, home, home. I noticed something, wazungu when they go to their families na amemake pesa. Wazungu they plan for something called road trip na family. Kanakuja home, kamzee kanakuja nyumbani. Anasema, guess what guys? Wanaambia, what daddy? No, watu wazungu wamekasirika. What? We are going to Disneyland. Okay, yay! On the road, we're going for a road trip. We're going to enjoy. We're going to bond. Home, mzee ukuja pia. Unasikia mtoto, nini mbaya mzee? Tunaenda road trip. Unasikia mtoto, hatuna gari. Unasikia baba yake, pull up, pull up, pull up, rewind, come back again. Ati? Hatuna gari. Ndio maana nilileta viatu. Hii ni yako, yako, yako. Unasikia bibi yake, wacha nioge basi twende. Utoka ukirudi. Wewe unafikiri ati road trip ni ya gari, ni mbio. Unaambia tena road trip wapi? Tunapanda hiyo mlima ya Chepalungu. Tuteremke Kapsabet. Ndio urudi uoge, sawa? Yeah. The other day here I was doing end your party ya Fly 540, and there's a story a pilot alisema, it's called Captain Waweru. True story. This guy was flying from Mombasa to Nairobi. Kufika katikati, light moja ikafanya ting. Wakajua hiyo light ikienda off, it's either you're crashing, there's no way mutafika. There's a 50-50 chance mutafika. And the best thing they had to do ni kushuka chini kidogo. Sijui, I don't know that story vile, sijui unafaa kushuka nini. Akaambia watu, excuse me ladies and gentlemen, unajua announcement ya ndege si kama ya basi watu wa Kisii. They know they're about to crash, but ako composed. Excuse me, ladies and gentlemen, unfortunately, we're experiencing problems, and we have experienced a problem that we might crash. Ladies and gentlemen, you have an opportunity to tell your families things that you should let them know before maybe this happens.
Akashuka chini. There is where ndege ikifika, hata ukiwasha simu it's working. Watu wakatext, ule mtoto wa kwanza si wako. Nilikuja na yeye. So many things. And then pilot after 20 minutes announce, oh, so ladies and gentlemen, it's the bulb that lilikatika. We are landing in Nairobi safe. Kuna mzee alikuja mbele. Pilot, angusha hii ndege. Hii ndege inaenda chini. Akamwambia nini mbaya? Inaenda chini juu huko chini kifo inanigojea. Kifo inanigojea. Nimegawanya shamba mabibi tatu na najua ni yeye peke yake. Angusha hii ndege. Hii ndege ifiki. Turn to your neighbor, tell your neighbor, stupid. Tell your neighbor, stupid. Wakimbiaji kutoka Moscow, stupid. Pigieni wakimbiaji makofi. They did us proud. Now, unajua, those guys, yeah, when athletics ilisha, they stayed for another one day ya kutour around and have fun. Hapo ndo shida ilitokea. Waliambiwa, so Kenya team today we are going for sauna. Ati amesema nini? Now, one of them had to tell them what sauna means. Sauna, mtu ingia ndani, alafu unajua una nguo, si ndio? Then unaanza kusweat. Mkale alisikia Kipketer. Ati, siwezi enda hiyo. Hiyo siwezi hata hiyo ni kutumaliza. Unajua after that they are going for Diamond League. Akasema hiyo ni kutumaliza, siwezi enda hiyo kabisa. Nitoke hapa ni sweat na hata sijakimbia bado siendi hiyo. Now at night walienda clubbing in Moscow. Clubbing. Na walikuwa wanataka wakuwe maceleb. Sema maceleb. So wakaenda na matracksuit, eh? Na mamedal. Yeah. We are here. Na wamepatiwa millions, so wakasema this is the millionaires club. We are here. Kuna wale walienda na their girlfriends. Wakaanza kudance. Eh? Unasikia hiyo wimbo ya Moscow? Ngoja kidogo. DJ, uko na national anthem ya Kenya? Weka hiyo. Weka hiyo national anthem. Twende, twende, twende. Ndio hiyo. Ikifika mahali pa na tugae na Uhuru, chiachilie. Amani na Ruto, chiachilie. Hiyo ndio finish line, chiachilie. Stop it. Unapata mkale akitoka ushago akuje Nairobi, ameuza shamba, mahindi ama ngano. They spend in Nairobi vizuri. Unapata paka mkale akikuwa Nairobi, they must make sure amepata demu kutoka Nairobi. Na they don't like surprises. Unapata anasema, yes, how are you? You good? Dance na mimi, unakunywa nini? Pewa unachotaka. Kwani iko nini? Kumbe anaimba ngoma. Now inafika mahali the chick anamuuliza, so actually where do you stay? Kileleshwa. Kill. You don't know Kileleshwa? Anaambia, yeah, no. Now problem ukuja mahali this chick anasema an impromptu meeting, anasema, hey babe, niko Kileleshwa, uko wapi? Uko Kileleshwa? Uko sure uko Kileleshwa? Haya, panda juu. Juu kabisa. Unajua hapo mahali inaitwa Hurlingham. Teremka chini. Unajua Kenyatta? Panda namba 34 hapo. Panda 34, ambia wakushukishe Barracks. Hapo ndio niko. Hapo ndio niko stupid, usikuja tu bila kuniambia. Now anasema, but babe, si ulisema tu unaishi Kileleshwa? Yes. Block A Kileleshwa ya Barracks. Bure kabisa. Now when they go back to rural homes za ushago, watu ukaa chini aanze kupigia watu story. Alafu wanaanza kuexplain vitu alikuwa anakula. Unasikia, he, wacha sasa saa ya kukula. Toa mursi kando. Sema chicken tikka. Chips. Pizza. Na unajua kuna ushago, kuna wale mama hawezi afford food fulani. So they make sure wana compare greens na vitu za mama wanasema, wewe kuna kitu unatuambia wewe. Hata mtu akikula sukuma, kama mimi nilikula sukuma, wewe umekula si chicken tikka, si pizza nini, hakuna difference. Hapo ndo anakuja ananiambia, wewe. Iko difference. Sukuma na pizza iko difference. Sukuma upage hapa. Pizza inaenda. David Student, I love you all. Stupid.